Sana TV.
Basi kabla ya kuanza, jambo bora ni lile linaloandilizwa kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, imamu wetu uliotuswalisha na ukatutanzikia jamvi lilokuwa zuri ambalo laeleza uweledi wako na ujuzi wako mkubwa uliokuwa nao. Wako ambao uweledi wao umejificha mpaka uwachokoze wewe mmoja wao. Tunakuomba ututulie fataha ili tuanze.
Akbar sinna ya Sheikh.
Akhuka dhak
Hadha Sheikh akbar sinna minni. Shekhe wangu hapo mzee mtu mzima huyo atapata baraka sana kwake kupata fatha.
ndio hivyo. Haya, tunaambia Sheikh Mtaimbo, wewe ndio utie fataha kwa utu wako mzima.
Sheikh Mtaimbo tumekaa naye Korogwe sana na mzee Ali Ng'ombe.
Ndiyo. Tia fataha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ihdina bihudaka wajalna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala tajalna mimman khalafaka amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa alihi wasallam. Kabla sijaingia katika mada, nitoe nafasi kwanza ya kujua ndivyo shughuli zilivyo, kujua wale waliokuwepo hapa, na kwa kuwa tumewaita watu wakatoka mbali na wakafika hapa kwa heshima ya ufunguzi wa darsa hili, ni vizuri basi tuwatambue kwamba tuko na nani, kwa sababu kuwatambua tuko na nani tutajua Mungu katukirimu kiasi gani. Na kwa kuwa tuko katika mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao mkoa huu una watu wengi, lakini una kiongozi wake, na Mungu katujalia kiongozi huyu, kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, amehudhuria Sheikh wetu Alhadi Musa Salim. Asimame atusalimie, na kwa kuwa ninajua kaambatana na ujumbe wake kutoka katika wilaya zake, itakuwa vigumu kwetu kumsimamisha mmoja mmoja. Basi tutakuomba Sheikh wa mkoa pale utaposimama, watu wakujue, wakutambue na uwatambulishe wale ambao umeambatana nao katika msafara wako. Sheikh, tunakuomba ukaribie sana.
Allah karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il innama bu'ithtu mu'alliman wa ba'd. Walillahi alhamdu wa tawfiqi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndio siku aliyoipanga rasmi kuwa ndio siku ya ufunguzi wa durus ambazo Sheikh Hassan Chizenga amezipanga kuzifanya katika msikiti huu, ikiwa ni kama mwanzo Ameamua kufanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam bu'itha mualliman, ametumwa hali ya kuwa ni mwalimu. Wa bu'itha da'iyan, na ametumwa hali ya kuwa ni mwenye kulingania. Wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Lakini ili uwe dai, kwanza ni lazima usome darsa, ndio kitu cha kwanza. Na dunia ya sasa watu wengi tunapenda mambo rahisi rahisi, hatupendi darsa, tunapenda mambo rahisi rahisi, mauidha, khutba, nasaha, lakini darsa wengi wanazikimbia, na hali ya kuwa darsa ndiyo mahala pa mtu kuelimika kwa uhakika. Sasa darsa hii ambayo inafunguliwa leo ni darsa ambayo itafunguliwa na mtu mwanachuoni somi, naamini kwamba itawafaidisha watu wengi. Ni darsa ambayo tunaipata kwa mtu ambaye ni ahli. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa aseme kwamba hii njia yangu hii, dini yangu hii, ad'u ila Allahi ala basiratin, nawaita watu waende kwa Mwenyezi Mungu kwa elimu, kwa ujuzi kamili. Ana wa man ittaba'ani, nafanya hivyo mimi na wale ambao wanaonifuata.
Saa 2 na dakika 20.
Kwa maana ya kwamba kila anayefanya kazi ya da'wa anatakiwa aifanye ala basiratin, kwa ujuzi kamili. Hata pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema balighu anni walau biaya, fikisha toka kwangu japo angalau aya moja, maana yake ni kwamba uifikishe ala basiratin, kwa ujuzi, kwa ilmu kamili. Na uwezi kuyapata hayo ila ukikaa kwenye darsa, utapata basira, utapata ilmu ya kutosha. Kwa hiyo ninaamini kwamba darsa hizi siku zote zitatusaidia. Elimu ni bahari, hakuna ambaye anayejua kila kitu. Adrakta shay'an wa fatatka ashya'an, utakuwa umejua kitu kimoja lakini vimekufutu vitu vingi. Ilmu ni bahari kubwa, bahrun amiq. Ni lazima tupende kukaa kwenye darsa za wanawazuoni ili tuweze kusikiliza na kufaidika. Idhan leo kwa sababu ni ufunguzi, nimetangulia kusema maneno haya, na mimi kwa sababu darsa hili limefunguliwa hapa Dar es Salaam, nimeambatana na viongozi wa mkoa. Tunaye Sheikh Abdullah Harun, mjumbe wa baraza la mashekhe, Sheikh Muhammad Hamza, mjumbe wa baraza la mashekhe, Sheikh Abdullah Idi Al-Hadrami, shekhe wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh Adam Mwenyepingu, shekhe wa wilaya ya Ilala, na wengine ambao ilikuwa tuwe nao, lakini kuna udhuru, kuna misiba imetufanya wengi washindwe. Tumezika jana, tumezika leo, misiba imekuwa mingi kiasi. Kwa hiyo huo ndio udhuru ambao umewafanya wengine washindwe kuhudhuria, lakini ujumbe kamili wa mkoa uko hapa kwa ajili ya kumsupport Sheikh Chizenga katika hili la darsa ambalo leo analifungua katika msikiti huu. Na mimi Sheikh, ningependa ili darsa kama watanikubalia, Watu wa Masjid al-Haq, hiyo ni darsa lenye kutembea, liyo ni darsa lenye kutembea, kwa maana lisiishie tu hapa, lisiishie tu hapa, lihamehame Imam, lihamehame, lisiishie tu hapa,
Labbaik. Inshallah litahamahama.
lihamehame kwa ruhusa yako na kwa hiyo kofia yako ilivyokaa inaonyesha wewe ni bingwa kweli kweli.
Hamna kitu.
Labibu takfihi al-ishara. Unashindana Sheikh Yahya Hussein. Hiyo kofia inaonyesha kwamba umeshakubali wewe kwamba darasa hili inshallah litahamahama ili na watu wengine wapate kufaidika kwenye misikiti mingine.
Taban.
Sheikh Hassan, mimi nakushukuru kwa dawa hii, umefanya jambo kubwa. Tunafanya kazi ambayo Mheshimiwa Mufti ndio anataka tuifanye ndani ya baraza, kusomesha watu tusome. Kwa hiyo naamini kwamba darasa hizi na mimi pia nitakuwa ninahudhuria kwa kadiri nitakavyokuwa ninapata nafasi, ili tuweze kustafidi na kufaidika nawe. Matana Allah bihayatik, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kwamba sasa tayari tumetoa introduction hiyo na shukurani zangu zimetangulia kwa wote waliohudhuria kule Tanga. Wanamsemo wanasema ubwana mkubwa ni watu. Sasa hili jambo lau kama watu wasingekuwepo lisingekuwa jambo, na washukuruni mukaddaman juu ya kule kuhudhuria kwenu. Mada tutakayozungumza leo ni mada ambayo kichwa chake cha habari kinasema bila ya tabia njema pepo hatutoiona. Bila ya tabia njema pepo hatutoiona. Sababu ya kutaka tuanze na mada hii, itabainika wazi kwamba ukizungumza juu ya tabia njema, wewe umeuzungumzia Uislamu wote. Hilo litatambulika katika mada wakati wa kuifikisha. Lakini kabla sijaifikisha, nimependa nianze na beti alizozitunga Sayyid Abdullah ibn Alwi ibn Muhammad al-Haddad, mwenye Ratib al-Haddad, akizungumzia juu ya hali ya umma kipindi chake, ambayo sijui tukitaka tuizungumze katika kipindi hiki itakuwaje. Beti hizo zaeleza jinsi gani huko mwanzo kulitangulia watu ambao wana tabia njema kweli kweli, halafu hali imebadilika hivi sasa watu hao hawapo. Napenda nitangulize beti hizi kuzisoma kwa sababu ni moja ya sababu ya kutufanya kwamba tuutunge hili. Watu wa manahijul bahthi au method of research wanasema pale unapoandika kitu au unapotunga kitu, basi uwe una tatizo ambalo wewe umeliona, alafu ukataka tatizo hilo litatulike kwa kile unachokitunga. Sasa sababu ya kufanya hivi ni kutaka kurudisha umma wa Kiislamu katika namna yake ile inayotakikana, kwa sababu treni limeacha reli. Anasema al-Allama As-Sayyid Abdullah ibn Alwi ibn Muhammad al-Haddad, anasema laqad azza fi hadha zamani muwafiqun yu'inuka fil majdi wa yahdi wa yanhaka anis sufli. Anasema imekuwa kazi ngumu sana katika zama zetu za sasa kumpata mtu ambaye atawafikiana na wewe akusaidie katika mambo ya kheri, alafu akukataze mabaya. In qulta khairan qala rabbaika musri'a, mtu ambaye ukisema la kheri ataitika labbaika, alafu ataja mbio kwa ajili ya kukusaidia. Wa in qulta sharra qala aqlika au taqli, mtu ambaye ukileta jambo la kheri anaitikia na kuja mbio, na ukifanya baya anakwambia bana, Ni kuhame mimi au wewe mwenyewe ndio utaanza kuhama kwa mabaya unayoyatenda. Ama anna hadha ad-dahr kad dhalla ahluhu, ama sasa hivi hizi zama watu wake wamepotea. Humumuhum fi ladhati alfarji wal akli, hima yao kubwa na juhudi yao ni ladha ya tupu na ladha ya kula. Wa fi jam'i malin khawfa fakrin fa asbahu kallabisu qumsan min aljubni wal bukhli, hima yao ni kukusanya mali tu kwa kuogopa ufakiri, wakawa ni watu waliovaa vazi la uoga na ubakhili. Wakad daraja al-aslafu min qabli haula, lakini wameondoka watu kabla ya hawa na wataja sasa hivi wenye tabia mbaya. Kuna watu waliotangulia, himmatuhum nailul makarimi wal fadli, hima yao ilikuwa ni kupata mambo yaliyokuwa matukufu na yale ya fadhila. Laqad rafadhu dunya algharura wama sau laha walladhi yati yubadaru bilbadhli. Asema walikuwa ni watu ambao wameikataa dunia idanganyayo, wala hawakuifuatilia, ikawa kazi yao anayewaendea huwapa wao, wanaamua kumpa kabla hajaomba, jinsi walivyokuwa watoaji. Waman yati walladhi yati yubadaru bilbadhli, yuapewa mtu hata kabla hajaomba. Hawa ndio kwa waungwana waliotangulia mwanzo. Faqiruhum hurrun, ukimkuta asiyokuwa nacho mfakiru utamkuta ni muungwana kweli kweli. Wadhumal munfiqun, na ukimkuta mwenye mali wamkuta mwenye kutoa kweli. Hizi ndio tabia njema. Rajaa thawaballahi fi swalihi, rajaa thawabillahi fi swalihi subli, kwa ajili ya kutegea thawabu za Mungu katika njia za Mungu. Libasuhum taqwa, mavazi yao ilikuwa ni uchaji. Wasimahumul haya, na alama yao ni wingi wa haya. Wa qasduhumur rahman fi alqawli wal fi'li, utakuta wanachomtaka wao ni Mwenyezi Mungu katika kila wasemalo na kila watendalo. Maqaluhum sidqun, watu ambao wakisema wayasemao ni ukweli mtupu. Wa afaluhum huda, na vitendo vyao ni uongofu mtupu. Wa asraruhum munazaatun alghishi walghilli, na undani wao ukiwachunguza moyoni hawana ghishi wala hawana chuki. Faqadna jamia alkhairi lamma tarahalu, tumekosa kheri zote maskini baada ya wao kuondoka. Wa minhum khala wa arul basitatu wasahli, na kwa ajili ya kuondoka wao basi ardhi yote imekuwa haina kitu. Saabki alaihim ma huyitu biabratin, nitaendelea kuwalilia muda kwa niko hai kwa chozi lililokuwa zito litakuwa likimiminika katika kitukuta changu mpaka kitukuta kitasikia uzito. Saabki alaihim ma huyitu biabratin laha madma'un fil khaddi wa yashhadu bilthaqli wa ahmilu nafsi mastata'tu ala iktifa, na nitailazimisha nafsi yangu kuwafata wao na kufata nyendo zao, hata wasada fi ramli, mpaka siku nitakapotiwa kaburini. Ndugu zangu Waislamu, mada hii tutaitoa hapa baadaye, tutawapeni kitini chake kwa wale watakaofanana kuweza kuchukua kitini hicho. Na hivi sasa nitaisoma mada hii ambayo imeandikwa katika kurasa kama 9, ambayo baadaye itaweza kupatikana ikiwa na kichwa cha habari bila tabia njema pepo hatutoiona. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bila ya tabia njema, nasema Uislamu haupo. Bila ya tabia njema Uislamu haupo, bali hubakia kuwa ni madai yasiyokuwa na ushahidi. Kama watu watadai kwamba wao ni Waislamu lakini tabia njema wakawa hawana, wamedai jambo ambalo hawana ushahidi nalo. Moja ya mbinu muhimu ya kuukimbia moto wa Jahannama na kuikimbilia pepo tukufu Ni kuwa na mkakati usiokoma wa kurekebisha tabia zako. Ukitaka ukimbie moto, basi kuwa na mkakati usiokuwa na mwisho wa kurekebisha tabia zako. Tabia zako ndio pepo yako, tabia zako ndio kupona kwako, tabia zako ndio Uislamu wako, tabia zako ndio kurekebika kwa kila jambo lako. Amesema Ahmad Shauqi katika shairi lake akasema, salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwimin nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Kulingana sawa kwa mambo yako ni tabia zako, iweke sawa nafsi yako kwa tabia, utatengemaa. Ahmad Shauqi aitwa Amiru Shuara, ameishi katika nchi ya Misri na anaonekana jambo la tabia njema alilitilia maanani sana. Beti zake tatu tutakazozisoma zinatosha kuwa kwamba ni ufunguo wa mada hii katika namna zote. Baada ya kusema kwamba kutengemaa kwa jambo lako lolote liko katika tabia yako, iweke sawa tabia yako, mambo yako yatalingana sawa. Akasema tena, innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Tambua kwamba umma wowote katika dunia zile tabia zao njema, ma baqiyat, muda kwa zile tabia njema bado zipo. Fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu, lakini kama wao tabia zao njema zimeondoka, ujue nao ndio hawapo, wameondoka. Sasa tukiangalia katika zama zetu za sasa mambo jinsi yendavyo, ukweli wenyewe inajuzu kusema Uislamu umeondoka kwa sababu tabia njema ambazo ndio umma wenyewe hazipo. Kama sasa tabia njema za umma huo hazipo, basi ndio watu wameondoka na Uislamu nao haupo. Kwa hiyo lengo moja kubwa ambalo tulikuwa nalo katika kipindi hiki na katika mada hizi ambazo pia kwa makubaliano na kikao nilichofanya na uongozi wa mkoa ni kwamba mada hizi zitakwenda sambaswa katika misikiti yote ya Ijumaa na katika maimamu katika wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Lengo lake ni kutaka kurudisha heshima na kurudisha Uislamu pale ulipoondoka. Ahmad Shauqi hakuishia hapo, akasema jingine, akasema idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, ikiwa utajishuhudia kwamba watu wamepatwa katika misingi ya tabia zao, tabia zao zimeparanganyika, basi hebu wasimamishie, weka hema kabisa la msiba na walilie mayowe, hao wamekwisha. Uislamu ni tabia njema. Asiyekuwa na tabia njema kakosa matunda ya Uislamu. Muislamu asiyekuwa na tabia njema ni sawa na mtu aliyekata tiketi ya kwenda kuhiji Maka, siku ya safari akavutiwa na usingizi, asiende kupanda ndege, haambiwi kwamba kahiji huyo. Pia Muislamu ambaye ni Muislamu lakini akawa hakujitahidi kuwa na tabia njema, ndio kakata tiketi ya Uislamu, lakini Uislamu mwenyewe kauacha. Muislamu ambaye hafanyi juhudi ya kukuza tabia zake njema ni sawa na mtu aliyelima bila ya kuvuna. Bila tabia njema, hata kama umekubali Uislamu, huenda mashukio yako yakawa ni motoni kwanza, kama tabia njema huna. Ukweli huu ndio uliopelekea niseme katika mada hii kuwa na mkakati wa kurekebisha tabia zako ni mbinu miongoni mwa mbinu kubwa za kukupeleka wewe peponi, na ndio mkakati sahihi wa maendeleo ya Waislamu duniani. Pia bila tabia njema pepo hutoiona. Lengo langu nakusudia lolote nilisemalo iwe ni sababu ya wewe uamue kuweka mkakati wa kuweka tabia njema. Na ukiniuliza hayo niliyosema, ulimwengu wa leo una tabia ukisema jambo kuuliza haya umelitoa wapi? Ushahidi ni hii hadithi ambayo nitakayosoma sasa hivi itakuhakikishia. Shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni ameingia, yeye ndio mwenye wilaya yake. Karibu sana shekhe, tuweze kujumuika pamoja inshallah. Karibu sana. Pia msaidizi wetu wa masuala ya dawa na tablighi katika baraza, karibu sana. Hadithi yasema na Ummi Darda, habari zimepokea kwa Ummi Darda, qalat, amesema qama Abu Darda lailatan yusalli, ilipokewa kwamba Abu Darda siku moja alisimama usiku yuaswali, mkewe yuamfuatilia swala zake. Fajala yabki, akawa yualia usiku, wayaqulu, na yuasema, Allahumma ahsanta khalqi fahassin khuluqi, e Mwenyezi Mungu, mimi umeniumba umbo zuri, umelifanya zuri umbo langu, naomba na tabia yangu nayo ifanye nzuri. Ikawa hana dua nyingine aliyoiongeza usiku mzima ila hiyo, Allahumma ahsanta khalqi fahassin khulqi, Mwenyezi Mungu umeifanya nzuri tabia yangu na kuomba umelifanya zuri umbo langu na kuomba na tabia yangu ifanye nzuri. Ikawa hakuongeza jingine lolote mpaka alfajiri ikachomoza. Abu Dardai alipofanya hivyo, mke wake akamuuliza, ma kana duauka mundhu laila illa fi husnil khuluqi, nimekushangaa mume wangu, usiku wote dua yako haikuwa nyingine ila wewe kusema kwamba Mungu akupe tabia njema. Akajibu Abu Darda akasema, ya Umma Darda, innal abda almuslim yuhsinu khuluquhu hatta yudkhilahu husnu khuluqihi aljanna. Asema, ewe mke wangu, tambua kwamba Muislamu yuwaifanya nzuri tabia yake kila siku, anairekebisha mpaka inakaa vizuri, mpaka hiyo tabia yake njema inamuingiza peponi. Wayusiu khuluquhu hatta yudkhilahu suu khuluqihi an-nar wal abdu almuslim yughfaru lahu wa huwa naim. Qalat ya Aba Darda kaifa yughfar lahu wa huwa naim? Qala yaqumu akhuhu min al-layli fayajtahidu fayad'u Allah azza wa jalla fayastajibu lahu wa yad'u li akhihi fayastajibu lahu fihi. Tafsiri ya hadithi ni kwamba Umu Darda alimuuliza kwa mshangao mumewe, haikuwa dua yako usiku wa leo ili kuomba uzuri wa tabia njema tu? Akajibu Abu Darda kumwambia mke wake, Mama Darda, mja aliyesilimu hulazimiana na tabia njema mpaka tabia zake njema hizo humuingiza peponi, na mja mwingine hulazimiana na tabia mbaya, akawa kazi yake ni tabia mbaya tu, mpaka hizo tabia mbaya humvugumiza huyo mtu motoni. Tambua kuwa mja Muislamu kwa tabia zake njema hughufiriwa dhambi zake hali ya kuwa kalala. Nikasema, yule mamake asema, mke wake akamuuliza, atasamehewa vipi akiwa kalala? Akajibu, kwa kusimama ndugu yake usiku kwa ajili ya tahajjudi na kuomba msamaha, kumwomba Mungu amsamehe, alafu akamwombea yule ndugu yake, naye Mungu naye akamsamehe japo yeye kule kalala. Hawezi mtu akamwombea mwenzake sura kama hiyo ila awe ni mzuri wa tabia njema, mwenye matendo mema. Basi utashangaa kwa tabia zako njema, waweza ukakufuriwa dhambi zako kwa sababu umelala, kwa uzuri wa tabia njema uliokuwa nao. Huu ndio uzuri wa tabia njema na ubaya wa kung'ang'ania tabia mbaya. Ukitaka kujua ukweli ulivyotambua kuwa tabia mbaya ni bendera ya ukafiri na tabia njema ndio pambo na kielelezo cha Uislamu. Ukizingatia haya yaliyomo katika hadithi hii ya Abu Darda namna tulivyoitaja, utakubaliana na msemo wangu niliofanya kwa kichwa cha habari cha mada yangu kwamba bila tabia njema kamwe pepo hutoiona, kwa sababu hadithi hii imethibitisha wazi kwamba tabia njema zampeleka mtu peponi na tabia mbaya zampeleka mtu motoni. Kwa bila tabia njema pepo hutoiona. Bali baadhi ya maulamaa wamefikia kutamka Na kusema kama ilivyo katika kitabu kiitwacho Qasasul Arabi juzu ya kwanza sahifa 31, amesema mwalifu wa kitabu hicho, kila imesemwa na wanawazuoni kuwa aballahu lisayyi'il khuluqi taubata, Mungu kakataa kwa yule mwenye tabia mbaya kumkubalia toba, kwamba Mungu hamkubali toba mtu mwenye tabia mbaya. Wakaeleza sababu akisema li'annahu la yakhruju min dhanbin illa dakhala fi dhanbin akhara lisuu khuluqi, kwa sababu huyo mwenye kutenda madhambi, mwenye tabia mbaya, ile tabia mbaya huwa yamhemua hemua afanye mabaya. Basi akifanya kazi, akifanya jambo baya vile akishalimaliza, kabla hata hajatubu kaendelea jingine baya, na hata akitubu kesho atafanya jingine baya, na hali ya kuwa toba huwa haikubaliwi ila kwa mtu aliyetenda mema, kama Mungu alivyosema, alladhina tabu wa aslahu, wale waliotubu na wakatenda matendo mema, waatasamu billah, na wakashikamana na Mungu, wa akhlasu dinahum, na wakaifanya dini yao wakaitakasha kwa ajili ya Mola wao, faulaika ma'al mu'minin, hao ndio wataunganishwa na waumini. Kwa hiyo kama hawajakamilisha sharti kama hizi, moja kwa moja huyo mtu toba yake itakuwa haikubaliwi. Na ni hasara iliyoje ikawa wewe hata ukiomba toba mlango umefunga kwa sababu tu hujafanya juhudi ya kurekebisha tabia zako. Mada au somo limekusudia kuamsha hisia za kwamba kila mmoja aamue awe na mkakati wa kurekebisha tabia zake. Sheikh, la la la, fadhal fadhal, anzilu nasa manazilahum. Sheikh Abdul Hamid, mashallah, wanafunzi wa Habib Omar bin Hafidh hawa, wapenzi wetu, karibu sana. Lakini tufanye labda kitu kimoja pamoja na kueleza haya, tuangalie hii tabia njema ni nini. Basi tabia hii njema ni ipi? Ambayo ni kitu gani hicho ambacho ukikikosa hata pepo unaikosa? Ni kitu gani hicho ambacho hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakutumwa ila aje ili akamilishe uzuri wa tabia njema? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Na wale watu wa ala wanajua kwamba innama ni adatu hasri, kwamba maneno haya anasema sikuja kufanya lolote jingine ila nimekuja kuja kukamilisha uzuri wa tabia njema. Mtume ndivyo asemavyo. Ni nini hiyo tabia njema? Katika kuangalia kwenye maelezo yanayoeleza tabia njema ni kitu gani, nimekuta maelezo mengi, lakini nimeona nichague haya ambayo yasemayo tabia njema ni kila tabia waliojipamba nayo manabii, masidiqin na watu wema katika dini hii ya Uislamu tangu Adam hadi leo hii. Ndio husnul khuluq. Na ndio maana Mtume Muhammad amesema innama li utammima, ili nije nikamilishe uzuri wa tabia njema ambayo imeanza kujengwa na manabii tangu kule mwanzo. Na ndio maana mwenyewe huwa anatusifia Mwenyezi Mungu fulani, innahu kana awab, na hii huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, katika uzuri wa tabia njema. Sasa kwa sura kama hiyo, mtu akiamua kwa makusudi kukataa kwamba hataki kuwa na mkakati wa kubadilisha tabia zake, huyo kakataa mitume na kakataa ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye hakutumwa ila katumwa aje arekebishe, akamilishe uzuri wa tabia njema. Katika kawamis ziko tafsiri nyingi ambazo zimeweka, lakini tumechukua katika moja mulwasit kidogo, ambapo amesema tabia njema ni kullu mubahajin marghubin fihi, kila kivutiacho miongoni mwa tabia njema kinachovutia mtu kuwa nacho, hicho ndiyo tabia njema. Yani tabia zile zilizokuwa njema ambazo kila mwenye akili anatamani awe nazo, kama vile kusifika fulani mwema, hiyo ni tabia njema. Mvumilivu ni tabia njema. Mkarimu ni tabia njema. Shujaa Ana huruma, ana hekima, msikivu, mtulivu. Zote hizi ni sifa zinazovutia na kila mmoja hatamani leo kama angekuwa nazo. Kwa hiyo tukisema kwa tukimbilie tabia njema, na kusudia tukimbilie vitu kama hivyo. Kama moja ya sifa kama hizo na hizo zifanana nazo na hizo, kwa bahati mbaya huna, basi twaomba utengeneze mkakati wa kuweza kuzitafuta uweze kuwa nazo. Imepokea kutoka Abi Huraira, ameulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, faqala taqwallahi wa husnul khuluq. Imepokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad. Abu Huraira yuasema aliulizwa Mtume juu ya kitu gani ambacho hicho ndicho kitachokuwa kinawaingiza watu sana peponi. Akajibu akasema taqwallah, woga wa kumwogopa Mungu. Na mimi napenda nitumie tafsiri hapa, woga wa kumwogopa Mungu, kuliko kusema uchaji, ambao ndio hilo hilo, lakini kwa sababu neno uchaji hivi sasa tafsiri yake kidogo kama imegura, sio ile. Ukisema ucha Mungu anaweza kudhania kule kuswali tu mtu na kule kufunga, lakini ukisema woga kumwogopa Mungu, moja kwa moja Mswahili wa leo atajua nini, japo neno kucha na kuogopa ni jambo hilo hilo moja. Mshairi anasema katika wa zamani, wa zama za nyuma, kama miaka ya nyuma 1700 huko, asema karabana mbase kaburini wakutiapo, ukawa upeke usione mtuku wapo, swali la munkari na nakiri watongo wapo, hukutia homa na baridi yenye kitapo, kwa kucha zimondo za motoni simbo za chuma. Kwa kucha zimondo za motoni, kwa kuogopa vimondo vya motoni, simbo za chuma, yani fimbo za chuma. Kucha ni kuogopa, lakini sasa hivi kucha inaweza kuwa sawa kutenda zile amali za ibada, ndio Kiswahili sasa kinataka kiwe hivyo, lakini ni kumwogopa Mungu. Kwa hiyo kitakachomuingiza mtu peponi zaidi ni uoga wa kumwogopa Mungu na tabia njema. Akaulizwa ni kitu gani ambacho kitawaingiza sana watu motoni, akajibu alfamu walfarju. Kitakachoingiza watu sana motoni ni mdomo wao wanavyotumia kuzungumza maneno na tupu zao ndizo zitakokotoa zaidi kuingiza motoni. Hadithi hii tumeileta makusudi ili kukokoteza kwamba tabia njema, bila tabia njema tutaingia motoni. Lakini baada ya kueleza hivyo, tuieleze tabia njema tena ni nini. Tabia njema ni kiunganishi kinachokuunganisha wewe na vingine vyovyote vinavyokuzunguka wewe. Hiyo ndiyo tabia njema, yaani yale mawasiliano yako baina yako wewe na wengine wote wasiokuwa wewe, hiyo ndio tabia njema. Sasa hicho kiunganishi kikiwa kimewekwa katika wema, inakuwa ni tabia njema, na kiwa kama kimewekwa katika uovu, hiyo itakuwa ni tabia mbaya. Kwa maelezo mengine, itambue tabia njema kuwa ni daraja linalokuunganisha wewe na vingine vyote visivyokuwa wewe. Ni kiunganishi baina yako na wazazi wako. Kwa hiyo kama imekaa kwa wema, basi una tabia njema na wazazi wako. Ni kiunganishi chako baina yako wewe na mfanyakazi wako, jirani yako, mwanao, hata mifugo yako pia, pale napo pana tabia njema. Usimsahau mkeo au mumeo. Ni mawasiliano baina yako na kingine chochote kisichokuwa wewe, na kwa kumalizia ni mawasiliano yako baina yako na Mola wako aliyekuumba. Mawasiliano yote haya yanatakiwa yawe katika wema. Nirudie tena kuwakumbusheni kwamba hiyo tabia njema hiyo tabia kama hukuifanya ikawa ni tabia njema, hutoiona pepo. Na wote watakaoingia katika moto ni kwa sababu tabia yao imekuwa ni mbaya. Mawasiliano hayo yakiwa yamejengwa juu ya uzuri wa tabia njema, basi tambua kuwa wewe utaingia peponi, la sivyo pepo hutoiona. Kwa kufafanua ibara hii, Vizuri, niseme kuwa tabia njema baina yako na viumbe wenzako, na kuna tabia njema baina yako na viumbe wenzako, na kuna tabia njema baina yako na Mungu wako. Na sababu hii ndio ilimfanya Ibn Qayyim al-Jauzi akasema ad-dinu kulluhu khuluqun, ad-dinu kulluhu khuluqun faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fid din. Dini hii ya Uislamu ambao kila mmoja ukimuuliza dini yako ni nini, akwambia mimi Muislamu, basi jua dini yote hii ni tabia njema. Na akipatikana mtu kakuzidi katika uzuri wa tabia njema, ujue huyo kakuzidi katika dini. Na makula haya haya ndio yaliyochukuliwa na watu wa tasawuf, anasema faman zada alayka fil khuluq zada alayka fit tasawuf. Mtu ambaye tabia zake zitakuwa bora zaidi ndio kakuzidi kitasawufu huyo, kwa sababu tasawufu hasa ndio nyumba ama bahari ambayo ukitaka uvue tabia njema utaikuta ndani ya tasawuf. Sasa baada ya kueleza hivi kwamba tumeitambulisha kwamba tabia njema ni kila kinachokuunganisha wewe kwa wema na vingine vyote vilivyomo kando yako, tumeona kwa sababu mwanadamu huwa anaelewa vizuri kwa mfano, ukimpigia mfano anaelewa vizuri. Tukaona tutoe mifano wa tabia njema baina ya mtu na viumbe wenzake ili tuweze kupata picha. Na hapa katika kutoa mfano huu nimejitahidi nisitoe mfano wa mdogo. Nimesema vitu vinavyokuzunguka wewe. Sasa vitu vinavyokuzunguka wewe katika akili ya mtu anayenisikiliza sasa hivi atajua nitataka nitaje baina yako wewe na jirani yako. Sasa sitakuwa nimetoa mfano ambao wewe mwenyewe tayari wautarajia. Uzuri ni kupe mfano ambao ni wa mbali zaidi. Hata nitapokuja kutoa mfano juu ya mawasiliano yako wewe na Mungu wako, pia nitatoa mfano ambao ni wa mbali zaidi, sio wa karibu, ili nikupe masafa ya kazi kubwa ambayo unatakiwa uifanye katika kuzirekebisha tabia zako. Na maelezo haya yote tunatoa ili pia tuingie woga. Woga vipi? Woga kwani mbaya? Woga wakati mwingine mzuri. Dhalika yukhawifu Allahu ibadahu ya ibadi fattaqun. Hata Mwenyezi Mungu anasema hivi ndivyo nisemavyo kuwaogofya waja wangu waingie woga. Enyi waja wangu niogopeni. Kwamba kama tabia njema huna, pepo huipati. Lazima uingie woga. Uingie woga na ujitahidi. Ujitahidi bwana, usije ukaingia motoni. Woga husaidia. Hata mshairi mmoja Laqit ibn Yamur al-Iyadi amesema katika jahilia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwahadharisha watu wa umma wake wasipatwe na matatizo, wasema qumu qiyaman bi amshati arjulikum thumma afza'u kad yanalu al-amna man fazia. Tafsiri ya beti hiyo ni kuwa amesema simamani kidete kwa miundi ya miguu yenu, kisha ingieni woga. Kwani woga ulivyo unapofanyiwa kazi huweza kumtunuku amani mtu ambaye aliogopa. Hivi ndivyo ulivyooga. Ukiwa unaogopa kwamba njaa mwaka huu itakuuma, ukaamua ulime, woga umekufaa, umeufanyia kazi. Na wale ambao watakaokuwa woga huu wakaona kwamba mimi mbona sijawahi kuweka mkakati wa kubadilisha tabia zangu, nitaingia motoni kweli? Ngoja nijihimu, basi woga utakuwa umewafaa. Kisa tunachokusudia kukitoa cha tabia njema inavyomuingiza mtu peponi, na tukasema ni mawasiliano baina yako wewe na vingine vyote visivyokuwa wewe. Kwa hiyo tukagawa husnul khuluqi katika matapo mawili. Tapo la kwanza baina yako wewe na viumbe wenzako, na tapo la pili baina yako wewe na Mungu wako. Tutoe mfano wa baina yako wewe na viumbe wenzako. Na uzuri si vyema nikatafuta mfano wangu hali ya kuwa Mtume Muhammad alimaliza kazi yote. Nitoe hadithi ya Mtume itakatueleza uzuri wa tabia njema ulioko baina ya mtu na viumbe wenzake. Ana Abi Huraira, habari zimepokea toka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, marfu'an, Ni hadithi marfuu hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema bainama rajulun, imepokea kwamba mtu mmoja, bainama rajulun yamshi bitariqin ishtadda alayhi al-atashu, baina mtu siku moja, mpindi mtu mmoja alipokuwa akitembea, mara akazidiwa mno na kiu, fawajada bi'ran fanazara fiha fasharib, akabahatika kupata kisima, akashuka chini ya kisima akanywa, hata rawia, mpaka kiu ikamwisha. Alafu akatoka katika kile kisima, faidha kalbun yalhathu yaakulu thara. Alipotoka katika kile kisima akamkuta mbwa ana kiu, ana haha, katoa ulimi mpaka aramba udongo. Akaona huyu kaona pata kiu, akasema laqad balagha hadha alkalbu min al'atashi mithla alladhi kana kad balagha minni, huyu mbwa atakuwa akapata kiu kama ile niliyopata mimi huyu. Sasa haya mawasiliano baina ya viumbe vilivyopo, na ndio maana kule nyuma tukasema mpaka na mifugo yako, tukasema mpaka na kila kitu chako. Basi akavua kiatu chake, akaona sina hivi ni vile visima ambavyo vina shimo refu chini, kwa hiyo huwezi kufika kule, mbwa hawezi kuingia mwenyewe, akiingia hatotoka. Kwa hiyo akavua kiatu, akaenda akachota maji, akamshika mdomo yule mbwa, akamnywesha mpaka akatosheka. Alipofanya vile, hadithi yasema fashakara Allahu lahu, Mungu akamshukuru, kwa maana akamlipa kwa kitendo kile alichokitenda. Faghafara lahu, akamsamehe dhambi zake zote kwa kumwonea huruma yule mbwa. Faadkhalahu aljanna, akamuingiza pepo. So ukiona kitu kama hiki ndio utajua tabia njema jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu anailipa na namna gani ambavyo aweza kumuingiza mtu peponi. Sasa sikwambii kama utafanya hilo kwa binadamu mwenzako, ikawa tabia yako ni kuangalia wenye shida ukaenda ukawasaidia, kwa kitendo hicho ukawa unaupamba Uislamu, kwa kitendo hicho ukawa umemtangaza Mungu vizuri. Ikiwa mbwa alipwa mtu kwa kuingizwa peponi baada ya kunyeshwa, sijui binadamu atafanywaje. Hizo ndio tabia njema, mfano baina ya binadamu na wanyama. Kwa hiyo tutakuja na hadithi ziko nyingi kwa upande mwingine katika tabia njema, kama vile mtu akiugua, labda niwaulize, mtu anaugua, uzuri wa tabia njema ni kumwacha mpaka atoke hospitali mwenyewe au uende ukamtembelee? Huo ndio uzuri wa tabia njema ambayo pia ina malipo yake makubwa, yametajwa katika hadithi, maridtu falam taudni, niliugua kuja kunitembelea, Mungu asema. Angalia Mungu alivyoiweka tabia njema, nimeugua kuja kunitembelea. Musa akamuuliza Mungu, kaifa auduka wa anta rabbul alamin, na kutembeleaje kwa kuumwa na wewe ni Mungu wa viumbe wote? Akasema maridha abdi fulanan, ameugua mja wangu namkusudia fulani mtaani mwako. Falam taudhu, ukwenda kumtembelea. Lau utahu la wajadtani inda, lau kama ungekwenda kumtembelea ungenikuta mimi niko pale. Uzuri wa tabia njema, ni lazima mwanadamu aweke mikakati ya uzuri wa tabia njema. Lakini ubaya wa tabia njema pia wapeleka motoni. Kisa cha yule mwanamke ambaye alimchukua paka akamfunga. Udhibat imra'atun fi hirra sajanatha hatta matat. Ameadhibiwa kwa sababu ya paka ambaye amemfungia, hakumwacha ale mpaka akafa. Mungu akamua muingize motoni. Ni ubaya wa tabia njema, ni ubaya wa tabia huo ambao pia una limbo kama hayo. Na darsa letu ambalo mada yetu leo ni bila tabia njema pepo hatutoiona, na tumethibitisha kwa hadithi iliyopita ya Abu Darda namna gani ambavyo tabia njema, na hadithi ya Abu Huraira inavyoonyesha kwamba tabia njema ndizo zinazomuingiza mtu peponi. Baadaye tukafikia kufafanua tabia njema ni kitu gani, na tukaeleza tabia njema ni baina yako wewe na nani. Tukaeleza kwamba tabia njema, mashallah shekhe, karibu sana, tulipoingia hatukukuona.
Tabia njema ni baina yako na vile viumbe vingine vyote vilivyo kando yako wewe, na tukatoa mfano wa jinsi gani tabia njema hivyo inavyomuingiza mtu peponi na namna ambavyo inavyokumnyima mtu pepo. Na sasa tumalizie mada yetu hii, ina kurasa 15, ndivyo nilivyoiangalia. Sasa kwa sababu tumeita kwa ni darsa, hatuna ulazima kwenda mbio mpaka tuzimalize zote. Tutakuja tena wiki ijayo tuendelee ukurasa tutakuwa tumefikia, na tutakuwa na ukurasa wa 8 tu ndio tutakamalizia darasa letu juu ya mfano wa tabia njema baina yako na Mola wako. Kwanza, kabla sijasema sana juu ya tabia yako baina yako na Mola wako, tukumbuke yale maneno ya Ibn Qayyim al-Jawzi aliyosema kwamba ad-dinu kulluhu khuluqun, kwamba dini yote ni tabia njema. Faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fid din, mtu ambaye atakupita wewe katika uzuri wa tabia njema ujue kwamba kakupita kidini. Na nitoe mawazo kwamba uzuri ukitaka umwabudu Mungu vizuri, usiendeshe ile ibada yako kana kwamba umeshikiwa fimbo kwamba ni amri, bali iingize katika mtiririko wa hisia za tabia njema. Ukiingiza katika mtiririko wa tabia njema, utakuta kwamba ibada yako itakuwa salis, tamu na nyepesi na tamu mno. Kwa mfano kwamba umesikia adhana kama hivi inakuita wewe, ukasema Mungu wangu mpenzi wangu aliyenipa macho na miguu kaniita nikazungumze naye, bwana mimi nakwenda. Uzuri wa tabia njema, mfadhili mkubwa kama huyu aliyenifadhili, sifanani mimi kuacha kwenda kuswali. Hata mwenyewe utakapofika kwenye swala utashangaa namna gani ambavyo utakavyomwabudu. Ni mawasiliano baina yako wewe na Mungu wako. Na ndiyo maana wacha Mungu wa kweli wameutumia usiku kwa kuamka usiku kufanya ibada, kwa sababu ndio kipindi wapenzi wananong'onezana. Sasa vipi usiku kupite wewe bila Mungu wako mpenzi wako kuzungumza naye? Na ndivyo ilivyo tabia njema, mtu huzungumza na mpenzi wake. Kwa hiyo kama Mungu ni mpenzi wako ukaichukua katika tabia kama hiyo, utakuta kwamba ibada itakuwa nzuri sana. Sasa mfano tuliopiga hapa, kama nilivyosema, tumetaka tuchukue mfano uliokuwa juu sana. Tuseme kama mimi ninaugua, alafu mke wangu yuko hapa kando, alafu kuna watu wengine, nguo yangu imekaa vibaya hivi, wa kumwambia niweke vizuri nguo yangu ni nani? Na mimi ni mke wangu. Ndio uzuri wa tabia njema. Lau kama nitamwambia mtu mwingine, bwana hebu njoo niwekee mto vizuri, mke wangu hatafurahi. Sasa hata ibada yako na Mungu ukiiweka katika sura kama hivyo, basi wewe umeiendesha ibada yako katika uzuri wa tabia njema. Kwa hapa tutatoa mfano wa bwana mkubwa mmoja ambaye nadhani anaweza kuwa ni imamu wetu katika uzuri wa tabia njema katika jambo hilo. Naye si mwingine ni Abi Hamza al-Khurasani. Yeye asema tuhadisia, hajajtu sanatan minas sinin, nilikwenda kuhiji mwaka mmoja miongoni mwa mwaka. Fabainama ana amshi idh waqa'tu fi bi'rin, nipokuwa mimi nakwenda katika ibada zaidi, mara punde Hamad nimedumbukia katika kisima. Fanazaatni nafsi an astaghith, ikaniambia nafsi yangu, taka msaada, piga kelele watu waje wakusaidie. Faqultu la wallah, niliposema vile nafsi yangu ikakata sema la wallah la astaghith, nitaombaje msaada kwa watu wengine hali ya kuwa Mungu ananiona, siupigi kelele mimi. Anasema famastatama hadha alkhatiru hatta marra bi ra'si albi'ri rajulani faqala ahaduhuma lilakhar ta'ala nasuddu hadha albira hatta la yaqau fi ahad. Niliposema kwamba hapana, Mungu si ananiona, namwambiaje mtu mwingine mpenzi wangu na mimi naye? Nilipotulia kidogo, kukaja watu wawili wakapita juu ya kisima, wakasema hey, shimo ile njoo tulifukie mtu asije akadondoka. Wakaanza kutafuta mabua na makuti, wakaanza kufunika shimo lile ili asingie mtu. Nafsi yangu kaambia, Waambie wewe umedondoka katika kisima hicho, sema. Nafsi yangu ikaniingia haya, nikasema na maana namfanya Mungu hanioni, nilimwamini, sasa namuona hanitoshi. Akasema wallahi la astaghith, sitaomba msaada, nitamuomba yule ambaye huwa akrabu minni min habri alwarid, nitamuomba yule ambaye yeye yuko karibu na mimi kuliko mshipa wangu huu wa fahamu ambao uko shingoni mwangu. Akanyamaza. Wale watu wakachukua mabua wakaanza kuweka, wakaweka mpaka ikawa giza kule kwenye kisima, wala haonekani. Lakini akaridhia kwa ajili mpenzi wake Mungu, kumvunjia adabu haifai. Nilisema mfano nitakaotoa ni mfano wa juu sana, ili tutujue kwamba tuna masafa gani marefu ya kwenda kufikia huko. Ningeweza kutoa mfano wa kwamba hii istighfar ni husnul khuluq, kwamba ukikosa si vizuri uombe msamaha. Kwa hiyo ukimkosea Mungu vizuri ukatubu ukaomba msamaha pia ni husnul khuluq. Lakini nimeamua nichukue mfano huu wa juu sana ili tujue kwamba tuna safari gani. Basi nikatulia. Baada ya muda Hamad, nikaona kumekuja kitu, idha bi shay'in jaa wa kashafa an ra'sil bi'ri, mala likaja kitu kikaa kichafukua kile kisima, na baada kikifukua nikasikia kinafanya hamhama, yani kama chazungumza namna fulani hivi, kufuzuma kwa namna fulani, na kusema shika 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 mguu shika. Basi nikashika hilo guu lake likanivuta, nikatoka nje. Kutoka nje, faidha hiya, kuangalia kuja kuangalia, kumbe ni saba, ni mnyama mkali wa kuua watu, lakini ndio aliyekuja kuniokoa, kanitoa katika ile shimo. Kilichompelekea ni nini? Kilichompelekea ni uzuri wa tabia njema. Kafikiria, namwangaliaje Mungu tena kama mimi nimeomba msaada kutoka kwa mwingine, hali ya kuwa Mungu najua wazi kwamba yuko nami. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Na kwa mgeni wa nani? Basi ile jinyama alipomtoa baadaye likatimua mbio, likaondoka zake. Mara akasikia sauti inamuita, ya Aba Hamza, alaysa hadha ahsan najainaka minat talafi bitalafi. Kaambia Aba Hamza, je, hili si zuri? Unalionaje? Tumekuokoa katika kifo kwa kifo, tumekuokoa katika kuangamia kwa kuangamia. Yani mnyama ambaye alikuwa akutafune tumembadilisha, amekuwa ni sababu ya kukuokoa wewe. Na hiyo ndio faida ya uzuri wa tabia njema. Uzuri wa tabia njema uko hivi: ikiwa mwanadamu atamudu kuibadilisha tabia yake ikawa ni tabia njema, mabadiliko hayo utakayofanya katika nafsi yako, Mungu huvibadilisha vyote vilivyo katika vilivyo kando yako, vinatoka katika tabia yake ya asili, vinachukua tabia nyingine tofauti kwa maslahi yako wewe. Imepokewa Nabiullahi Suleiman alipotubu baada ya kuondolewa katika kiti, akawa ametupwa katika shamba moja. Shamba hilo akatubu, karudi kwa Mungu, sasa akawa mja mwema, akawa kachanika chanika kwa kutembea muda mrefu, nzi wanamfata. Akaingia kwenye nyumba moja, akaomba naomba msaada, akamkuta mwanamke. Mwanamke akamwambia, siwezi kusaidia, mume wangu hayupo, ila ingia shambani kala utakachoweza, unywe utakachoweza. Akaingia kule, mume akikubali, akirudi ukae utakaa, akikwambia ondoka utakuwa ushakula. Alipoingia kule akala kidogo, akashikwa na usingizi akalala. Nzi wakawa wanamfuata katika vidonda vile alivyokuwa navyo miguuni na nini. Akaja, likaja joka likakata kijitawi, likawa lampuliza Nabiullahi Suleiman ili nzi wasimsumbue. Ndipo yule bwana alipokuja akaingia pale, akamkuta, akamwambia kuna mgeni yuko wapi? Twende tukamuone. Akaenda akamkuta apepewa na joka, akamwambia huyu si mtu wa kawaida. Wakamkaribisha ndani, wakaamua kumwozesha binti yao, na hatimaye ndipo akaja akaipata pete yake iliyopotea. Kwa hiyo tabia njema, moja ya faida zake ni kwamba zitavibadilisha vyote vilivyomo kando yako, viache tabia zao, vichukue tabia nyingine ya kuweza kusaidia wewe, kwa sababu wewe umeamua ubadilishe tabia yako. Bila tabia njema pepo hatutoiona. Nikomea hapo katika darasa letu la leo.
Huu ni ukurasa wa 9 ndipo nipoishia. Kwa hiyo bado kuna kurasa nyingine ambazo zipo, na tutatoa visa pia vya waja wema ambao waliobadilika na visa tabia yake jinsi vilivyo, kama vilivyotajwa na maulama. Nasema qasasu salihina jundun min junudillah, visa vya waja wema ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu. Yuqawi Allahu biha ibadahu salihin, kwa visa hivyo huwa awapa nguvu Mwenyezi Mungu waja wake wema, wakamudu hata yale wasioyaweza wakajikuta wanayaweza pale unapowapa visa vya waja wema. Kwa tutamalizia na hii ilikuwa sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kuna hii mada yenyewe ilitakiwa iwe na sehemu mbili, na mmeiweka sehemu mbili baada ya kupima labda wakati hautotosha. Nikadhania hizi kurasa 15 zitatosha, lakini kwa bahati mbaya mmeshindwa kuzitosheleza. Kwa hiyo tutazimalizia hizi kurasa 15 Jumanne ijayo biidhnillahi hapa, na dua ya shekhe wa mkoa imepokelewa vizuri ya kwamba darasa litembee.
Shekhe, katika Usman, tasma
Hii ni sauti.
ni sawa. Swali ya ndani ya mada ni kuhusu baadhi ahyana au baadhi ya wakati utajikuta mtu ana baadhi ya tabia katika hizo tabia, ima moja au mbili au tatu, au mwingine haris anachunga sana kuwa na tabia moja tu ya adab na akhlaq. Je, kwa nasiha zenu na upeo wenu ilmu, shekhe, ajikalifishe kutafuta tabia zingine au aidumishe ile moja aliyokuwa nayo? Mathalan, akitoka ndani ya nyumba yake ana tabia ya kuwajulia hali majirani, alafu anaondoka zake katika uchafu anaofanya. Tumchukulie ni mtu wa hali ya chini kabisa katika uchafu, anafanya maovu, haswali, hafanyi hivi, lakini ana tabia njema anayofanya katika tabia. Je, pengine inaweza ikampelekea akiidumisha, akaiwekea ikhlas, kwa sababu kuna watu maskini wanashinda kwenda kwenye tabia zingine kuzidumisha, lakini katika sisi anaweza mmoja akawa na yake anaidumisha, pengine haijui ni katika tabia njema. Shekhe ukatupa nasiha kwa je, akiidumisha hiyo akaitilia nia ya ikhlas kwa hii ya Rabbi ndo katika tabia zitazoninyanyua mimi, je, aendelee kuidumisha hiyo, itaweza kumpeleka mbele akapata zingine?
Swali lilotolewa la husisha juu ya mtu ambaye tayari ana tabia yake nzuri, lakini pia aenda upogo katika tabia nyingine, na kwamba saa je aidumishe hiyo, yani khiari pale baina kuidumisha na kuiacha, ama ni kuidumisha na kuongeza nyingine?
Anaidumisha, lakini je, analazimika kuitafuta ingine hali ya kuwa hii bado hajaiboresha na kuitia nia ya ikhlas?
Okay. Uzuri wa tabia njema, kwanza watu wenye tabia njema wenyewe jinsi walivyo, wameeleza fuqara ambao ndio wanaitwa watu wa tasawuf, wamesema kana yakrahu ahaduhum an yara yaumahu, alikuwa akiona ubaya mtu kuona siku yake ya leo inafanana na ile ya jana kwa tabia zake, yani kila akhlaki zake akijipima anajiona jana na leo hajabadilika, akiona tabu. Kwa hiyo walikuwa wakijitahidi kwamba kila mara waendelee mbele, wakusonge mbele. Sasa kwa huyu ambaye ni mwanzilishi wa tabia hii njema, labda ana tabia yake njema lakini hajaikomaza vizuri. Tabia njema ni ndugu wanaoishi pamoja. Tabia njema ni shamba, kama vile mmea uliopandwa, ukizungukwa na magugu basi ule mmea utakufa. Ni vizuri basi upaliliwe. Huyu sisi twamshauri apalilie ule tabia yake njema aliyokuwa nayo, kama hiyo uliosema, labda nimekusalimia watu, ni mwenye kutenda mema, anasalimia majirani, lakini baadaye enda katika mashafu. Asiache tabia yake njema ile, aendelee nayo, lakini ajue Kwa sababu ameiweka katika magugu, yaweza ikafa. Yaweza ikafa kama vile mazao. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni kuongeza nyingine njema kila siku, kila siku aongeze nyingine njema, na safari ya kubadilisha tabia njema haina ukomo. Safari ya kubadilisha tabia njema haina mkomo. Huko mbele utakapokuja kuzungumza utakuja kuona kwamba huwezi ukasema kwamba mimi nimezimaliza zote tabia njema, na unaweza ukawa sio bakhili, unajiona sio bakhili, lakini kumbe bado ni bakhili. Unaweza kujiona kwamba unafanya ibada, lakini utajiona kumbe bado hujafanya ibada. Kwa hiyo kama nitakuwa swali lako mmelielewa vizuri, ni kwamba hiyo tabia ile, lakini lazima iongezee. Naam kaka, njoo kama unaweza kuja ili watu waweze kusikia swali lako.
Chukua ya Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullah. Swali langu kwamba, lakini samahani Sheikh, litakuwa lina maelezo kidogo. Mtu ana tabia njema ya kusema ukweli. Kwa mfano yeye ni mwalimu, anaingia shuleni, kuna buku pale la cosign, umeingia muda fulani, saa 1, saa 12. Sasa yatokea siku ya chelewa, kaingia saa 2:30, akasema ukweli mmeingia saa 2:30. Kuna watu wakaja wakaingia saa 2:30, wakasaini wameandika saa 1:30 pale. Ikawa akichelewa yeye asema ukweli. Ikawa kuna watu wanamfuata, ambia we bwana watuponza, kanuni yasema kuingia ofisini mwisho saa 2, wewe ukiingia saa 2:30 asema saa 2:30. Wale watu wanakuwa kwenye hatari ya kupoteza kazi yao. Je, huyu afanyeje? Aendelee na mwendo wake ule ule wa kusema ukweli ili wale muda mwisho wa siku watapoteza kazi zao, ama afanyeje huyo?
Kwanza kwa ufupi kabisa, huyo mtu aendelee na ukweli, na ili awaepushe hao wasije wakafukuzwa, awe anafika saa 1 kabisa. Sasa akiandika ile saa 1, wao wakiondoka saa 1:30 atakuwa kawasaidia. Wakisema uongo watajua wenyewe. Sasa kwa ule wema wake aliokuwa nao, ajitahidi awahi zaidi na wala siwaponze. Kwa hiyo akiwa zaidi, akija saa 1 akasaini, kaandika ukweli, halafu wale ambao wanataka wamefika saa 2:30 lakini wanaandika saa 1:30, wala hatowakwaza tena. Kwa hiyo ule wema wake umtume afanye zaidi ya vile kwa kuonea huruma, lakini naye abaki na ukweli wake, kwa sababu ukweli huokoa. Na inna rajula la yataharra sidqa, mtu anasema katika hadithi moja amesema uongo na ukweli huwa vyapigana moyoni mpaka mmoja amshinde mwenzake amfukuze. Sasa akianza kuruhusu uongo, baadaye ukweli utakuja utoke, itakuwa kazi yake ni uongo. Kwa hiyo asiliruhusu hilo, lakini nimetoa hikma ya nini afanye ili asiwaponze wale. Shukran, barakallahu. Labda sasa tumekamilisha maswali, sioni mkono. Kuna mkono, basi ule wewe ni wa mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sana.
Swali langu nilikuwa nauliza, kwa nini hakuna haja ya vyombo vyetu vya serikali haswa Wizara ya Mambo ya Ndani kusaidia mwenendo wa kujenga tabia njema au tabia nzuri au mwenendo mzuri haswa kwa vijana, kutokana na kwamba nakumbuka mwaka 70 nikiwa mdogo nilikuwa ndani ya nje ya nyumba yetu, nikamwona askari polisi na constable polisi wa kike wamemshika mwanamke kavaa nguo fupi, wakaichana na mkasi. Walikuwa wanatembea na mkasi mwaka 70, wakati Kawawa akiwa waziri mambo ya ndani. Basi wakachana ile sketi fupi na wakamchukua yule mwanamke. Lakini leo hii Ukatazwaji wa tabia mbaya au tabia chafu, tabia ovu haswa kwa vijana zinaachiwa taasisi hizi za kina mzee Hassan Chizenga. Je, tutakwenda kweli kwa mwenendo huo? Madanguro yanaachiwa vijana wote.
Ushaeleweka, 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 ushaeleweka. Umeeleweka.
Basi basi basi, inshallah.
Umeeleweka.
Vyema. Na utamu wa darsa uwe kama hivi, kama haliwe hivi kesho watu wataona kama watasinzia hivi. Ni kweli hilo alilosema kwamba ilitakiwa, na mimi ndivyo ninavyoona kwamba, bali mimi rai yangu sizungumzii Tanzania, bali nazungumzia Afrika. Afrika lau kama inataka itoke katika shimo iliyokuwa nalo, ije ibadilike, iwe ni nchi ya kwenda mbele, ni kutengeneza uzuri wa tabia njema katika watu wake. Lakini ni nani ambao wanatakiwa watengeneze hizo sheria? Ni nani hao wanatakiwa watengeneze hizo kanuni? Wanaotakiwa watengeneze hizo kanuni ni watoto wetu sisi wanapokuwa wabunge, wanapokuwa katika nafasi za kupitisha maamuzi. Kama vile ulivyosema, yakibakia kwangu mimi Hassan Chizenga na kizibao changu, basi nitazungumzia hapa hapa msikitini nitamaliza. Lakini lau kama angekuwa ameingia bungeni, basi yangefanya kazi. Lakini wabunge ni nani? Wabunge ni watoto wetu sie, Waislamu au Wakristo. Sasa kama sisi, ndio maana tunaanzisha vitu kama hivi. Lau kama sisi mafunzo yetu yakatengeneza wabunge wetu wote wakawa ni wabunge ambao watu wa akhlaki njema, na wenzetu nao wakatengeneza wakwao wakawa ni akhlaki njema, hatima yake tutakuja kufikia hapa. Lakini kwa hivi jinsi alivyo, ni kama ule ubeti wa mshairi mmoja aliyesema, albaitu la yubna illa walahu amadun fala, kwamba nyumba haiwezi kujenga mpaka iwe na nguzo, na hakuna nguzo ila idha lam tursal autadu, na nguzo haziwezi kusimama kama vigingi havikupigwa vizuri. Kwa hiyo sababu yake ndio hiyo. Lakini njia nyingine ya kufanya ni sisi tuelewe. Tukishaelewa tumuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kulifanya. Tufanye kwa ni mkakati wa kubadili tabia njema, inshallah tufika mahali pazuri. Nimshukuru Mungu kwa kuipata siku hii na mwanzo huu. Wa intajida aiban fasuddal khalala fajalla man la aiba lahu wa ala wa man alladhi turja sajayahu kulluha kafal mar'a nubla an tu'adda maibu. Nikomee hapa na nitoe dokezo kidogo kwa mada ambayo watu watakapochukua hivi sasa. Mada ziko hapa, na kwa sababu tunazifanya kwa gharama, kwa hiyo tulikuwa tunapenda mwenye kutaka kuichukua mada arejeshe zile gharama za uchapaji. Kurasa 15 kama hizi zinaweza kuwa ukisema shilingi 1000 tena utaona kama imekuwa pungufu kwa namna ya uchapaji. Na pia kuna baadhi ya wanafunzi wa madarasa wao tutataka tuwape bure, kwa hiyo tuchangie kuinunua ili matalaba waweze kuweza kupata kupewa. Na dokezo jingine ni kwamba katika tafsiri ya kutafsiri humu wasomi, haswa wasomi wa Kitanzania wale waliofundishwa na mashekhe zetu watukufu, wanaweza kukuta kwamba ile tafsiri ya neno kwa neno haimo. Mimi bahati mbaya sipendelei. Tarjama ziko tatu: tarjamatun harfia wa tarjamatun maanawia wa tarjamatun tafsiria. Zote hizo ni tarjama. Kwa hiyo mimi nimetumia nyingine, ile harfia sikuitumia. Kwa hiyo mtaniwia radhi, lakini mmejitahidi kwamba nukuu zote zimeziandika kwa Kiarabu. Kwa hiyo nikiziandika kwa Kiarabu, maana wewe sasa utaweka hiyo tarjama yako unayoitaka wewe, kwa sababu Kiarabu nimekupa na nimekupa na reference ya kile ambacho wapi mmetoa tamko hilo na mahali gani. Nimwombe Mwenyezi Mungu atukubalie nia yetu hii na huko mbele tuweze kufanya vizuri zaidi. Nadhani darasa tunalimaliza kwa dua yetu, Rabbana fa'ana bima 'allamtana, rabbi faqina wa faqi ahlana. Naomba basi tuingie kwenye dua tuongozesha. Si wengine tumesomea Saudia tumesahau sahau. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qara وقرابات لنا في ديننا مع للقطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقهم بما تقتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأقل أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربي أصلح لنا كل الشؤون، وقر بالرضا منك العيون، وقل ربنا كل الديون، تأتينا رسل المنون. صلاة الله تخشى المصطفى، ومن إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، والأصحاب مصابيح القرآن. سري وأخفى مستجيب الدعوات. ربي فهمنا العلوم برسول الله، واحلل عنا المشكلات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitoe shukrani kwa Samahatu Sheikh Al-Hadi, na vile vile nilivyoambiwa nitie Fatiha, nilimwambia nimwelekeza mzee Mtaibo, yeye kanisahau, lakini miaka 45 iliyopita Korogwe, yeye alinifundisha kubashiri. Zamani na bashiri unaanzia kule mlangoni mpaka kwa khatibu, unakuja naye mwaka 74 Korogwe na mzee Aling'ombe.
Mashaallah. Allah.
Ndio maana kaona siwezi kufanya ile mbele yake.
Mashaallah.
Anakufundisha lolote katika dini ni baba yako katika dini. Na Sheikh Al-Hadi, nakumbuka usemi wako pia ulipokuja kule Zaharau katika sherehe mwaka fulani, ukakuta lile tamko udkhuluha bisalamin aminin, ukasema udkhuluha ay fi Zahra, na mimi nasema udkhuluha ay fi almasjid alhaqi bisalamin aminin.
Amina.
Inshallah, naomba kwa idhini yako unichagulie yoyote katika maulama ukiwa na kigogo pia kipo huku, awe ndio imamu wa swala yetu kwa ridhaa yako
Mashaallah. Imamu atusalisha.
yoyote, wewe ndio utapanga inshallah.
Inshallah mada tutamaliza kuswali afu atakuwa pale mlangoni kwa wale mkutaka mada utazipata pale kwa shilingi elfu elfu ili tuweze kuwasaidia na wengine.